Yes, mfuatiliaji wa Kings Media, hapa mbele yetu tupo na MCHOME na tunakwenda kuangalia kabisa mechi ya Simba pale jijini Mwanza ambapo tumeshuhudia mechi ikimalizika kwa sare ya 1-1. Ni namna gani mchezo ulivyokuwa? Nipo na MCHOME Mapovu hapa. MCHOME, mambo vipi?
Bana fresh fresh sana. Idi Mubarak kaka.
Mimi na Alfa Idhina. Idi ndo hii hapa na hisi ni kesho tunakuwa kwenye Idi.
Kwangu mimi kwanza Idi Mubarak kwa mashabiki wa Simba imekuwa mbaya. Yaani ni short Simba ameamua kama kutuharibia ligi. Kutuharibia Idi yetu, Idi imekuwa ngumu, Idi imekuwa mbaya, Idi imekuwa ya uchungu kweli kweli.
Kwa nini wakati ni sare alama hiyo? Je, mngefungwa?
Unajua Simba ndo timu ambayo kwanza mpaka sasa hivi tunaonesha taswira ya kupendelewa na bodi ya ligi kutokana na michezo tuliopangiwa, lakini sasa Simba kila bodi ya ligi wanavyotupepea tupepeleki. Tumepumzishwa karibia siku 10, angalau turudishe ladha kwenye ligi, lakini tumejichagulia wenyewe kumpa Yanga kombe lake. Yaani mpaka sasa hivi Yanga bingwa brother, kwa sababu ukiangalia aina ya matokeo tunayopata na ratiba ya ligi ilivyo, unaona kabisa ilikuwa favorite kwetu, alafu matokeo tunayopata ni mabovu. Kwa hiyo huwezi kusema Yanga sio bingwa. Mimi kwangu Yanga bingwa, Simba bado kwa kweli.
Kwanza tuongelee mchezo ulivyokuwa, kwamba mmeanza kwa kupata goli la kuongoza, Pamba Jiji wanakuja wanasawazisha. Unahisi Simba kwamba wachezaji viwango vipoje, yani wamechoka, maana wamepumzika siku nyingi hapa?
Kwanza Simba naweza nikasema kwamba kiufundi Pamba Jiji walikuwa bora kuliko Simba kitaalamu inaitwa hiyo. Yaani ukiangalia hata the way walivyokuwa na build up mashambulizi, Pamba Jiji alikuwa anacheza bila pressure. Simba tulikuwa tunatatarika kama bisi yani pa, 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 pa. Kwa sababu baada ya kupata lile goli, yani hata dakika 2 hazikupita, kwa sababu Pamba Jiji ameanzisha, baada ya kufungwa anakuja kupata foul nje ya box anasawazisha. Hata view once ya status inachelewa. Shida ya Simba ni ile ile, yani kudefense wabovu, kushambulia tuko vizuri. Kwa hiyo naweza kusema kimbinu Pamba Jiji alimuini yule Swinani Baraza alimuini sana Steve Barker.
Tumeona kwamba msemaji wenu baada ya sare ya Yanga jana juzi, si ndio? Msemaji Ahmed Ally alifurahia sana. Tukiona clips mbalimbali zikitembea za kwake akifurahia sana kwamba gepu mnalipunguza, kujua kwamba mbeleni itakuwaje. Leo hii sijui ataposti nini.
Kwanza ukimwona Ahmed Ally anafurahi, muacheni. Kwa sababu furaha ya Simba haidumu. Yaani sio yeye, shabiki wa Simba yoyote ukipata nafasi ya kufurahi we furahi, kwa sababu furaha ya Simba sio ya kudumu. Yaani sisi Simba furaha yetu ni Yanga kufanya vibaya, sio Simba kufanya vizuri. Yaani wote tunategemea Simba kufanya vizuri ndio furaha. Brother, sasa ndio tuna hali mbaya sana. Lakini Simba anapofanya vibaya, sisi ndio furaha yetu. Yanga ikifanya vibaya, Simba tukitegemea furaha ya Simba ikifanya vizuri inakuwa ngumu. Kwa hiyo Ahmed Ally kitendo cha kufurahi Yanga ikifanya vibaya atafanyaje? Ndio nafasi yake ya kufurahi. Sasa hivi atafurahi kwa kipi? Kanuna. Lakini nadhani kuna uwezekano na yeye pia leo akafurahi. Ushangaa Ahmed Ally katika wale watu wanachekea chori na yeye akawewe. Mimi simwamini yule msemaji kabisa. Sijawahi kumwamini
kwamba atakuwa ni Yanga damu.
Hatakuwa Yanga damu, lakini inawezekana Simba akifanya vibaya na yeye akawa miongoni mwa watu wanafurahi. Inawezekana. Sina uhakika zaidi, lakini nahisi hichi kitu kinawezekana sahihi.
Unadhani baada ya sare ya leo kwa Simba dhidi ya Pamba pale Mwanza itawaongezea morali kiasi gani wananchi kwenda kwenye mchezo wao dhidi ya Mtibwa kesho na kesho kutwa?
Kwanza Yanga, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga ndo timu bora namba 1 Tanzania. Zinafuata timu za kawaida. Yanga hategemei morali ya matokeo ya Simba. Yanga ana ratiba ngumu kweli kweli. Yanga ana ratiba ngumu kweli kweli. Yaani ratiba ya Yanga kiukweli wajiandae. Lakini timu matokeo ya Simba akawape morali Yanga uongo. Yanga ana ratiba ngumu kwa sababu ukiangalia timu tayari ya Yanga ishachoka. Yaani Yanga tayari imechoka, inahitaji mapumziko. Na ukiangalia ratiba Yanga hawezi kupumzika hadi akutane na Mtibwa. Kwa hiyo mechi ya Yanga bado itakuwa ni ngumu, Yanga akapambane. Inshallah Mungu atakatia heri akapata matokeo, lakini itakuwa ni mechi ngumu ukilinganisha wachezaji wake wote muhimu ni wagonjwa. Wameumia, wamechoka, wanapata matatizo ya hamstrings, nyama za paja. Kwa hiyo tutegemee lolote linawezekana. Inawezekana Yanga leo mechi ya Mtibwa akasare au akafungwa pia. Kwa sababu Yanga imechoka na ratiba ni ngumu walopangiwa na wachezaji wana majeraha wameshaumia. Kwa hiyo kusema morali ya matokeo ya Simba tutampa Yanga ahueni uongo. Yanga na mechi ngumu. Ajikaze, akapambana, inawezekana akapata matokeo.
Hivi karibuni Hivi karibuni tumeona kikosi cha Simba kikijipambanua kuonyesha kwamba kimerudi, wachezaji wamerudi kwenye ubora, na baadhi ya mashabiki, viongozi wa Simba wakiamini kabisa kwamba msimu huu utakuwa ni msimu wa upinzani mkubwa na msimu huu utakuwa bora sana kwao. Wewe unahisi nini?
Simba ni bora ukilinganisha na timu zingine. Simba ni bora na watu wamefanya usajili mzuri, lakini sema tatizo la Simba ni pumzi. Pumzi, timu inachoka haraka ukizingatia lifestyle wanayoishi, kocha wa mazoezi alivyo. Usikuwa mwalimu wa mazoezi Chibonge, sasa unawafundisha nini? Mwalimu wa mazoezi tukiwa wewe mwembamba una six pack, mwalimu wa mazoezi wa Simba una kitambi. Eh? Unaenda kuandaa wachezaji wa aina gani? Hiyo moja. Mbili, lifestyle ya wachezaji inakatisha tamaa. Ukiangalia Rushine tayari anaonyesha ashachoka, timu inakata upepo kuanzia dakika 60. Wachezaji wakishafikisha kipindi cha kwanza, kipindi cha pili hawapambani tena, wabakiwa wanajiangusha angusha, wanasubiria penalti, mama ni bebe. Kwa sasa haya mambo kiukweli yanakatisha tamaa. Yaani mimi Simba simuoni katika mbio za ubingwa msimu huu. By the way, namuona Singida akija akichukua nafasi yetu ya pili, kwa sababu kipindi sisi tuna sare na kudondosha alama, Singida anafanya vizuri, anakwea juu kwenye msimamo. Azam pia anafanya vibaya, kwa hiyo unakuja kugundua kwamba tayari timu zenye uwezo wa kupambana msimu huu ni Singida na Yanga, na kwa energy nayoiona naona kabisa Yanga ana deserve kuwa bingwa, nafasi ya pili Singida.
Kwa unavyoiangalia pale ligi mpaka sasa hivi top 4 Azam ndo kama hivyo. Kwanza unaizungumziaje Azam leo wamesare na ndio wapinzani wakubwa Yanga na Simba? Kama kwa mwendo unauona Azam atakuwa ni mpinzani halisi pia kwa upande wa Simba? Na
Azam sio mpinzani wa Yanga wala wa Simba. Azam ni timu inayojitutumua, na baadhi ya mashabiki wa Azam, mimi kwangu mimi naona kama yani ni mashabiki ambao wakipewa ice cream wanatulia, wakipewa lamba lamba wanapoa. Lakini Azam ni aina ya timu ambayo naweza nikasema kocha wao ana kiwango kidogo sana. Florent Ibenge katika mechi 15 sare 8 anastahili kufukuzwa. Ibenge anastahili kufukuzwa mbio. Sema mashabiki wa Azam hawana pressure, wakilambishwa ice cream zile za jelo jelo wanapoa, hawana cha kufanya. Lakini kwangu mimi kama ningekuwa shabiki wa Azam, Ibenge asingekuwepo. Wewe mechi 15 sare 8 unafanya nini kocha? Hana mbinu mbadala, timu inacheza cheza tu inarukaruka. Ukiangalia Azam huoni formation, huoni mipango, wana kazi ya kuikazia Simba na Yanga tu. Wao wanatuachia na sisi tunapata alama. Tunajichaua.
Nyie Simba.
Tunajiachia Simba kwa sababu wametufunga wale. Wameturudisha nyuma. Kwa hiyo kazi kutukamia sisi tu. Nakutana wengine wanagawa utamu. Kwa hiyo Azam kiukweli ni timu ambayo haina pressure hata kidogo. Kocha mdogo. Kwa hiyo Azam mimi simuoni kama ni mpinzani wa vilabu vya Kariakoo. Azam atashindana na JKT kugombania nafasi huko.
Nataka turudi pale Msimbazi, nataka tumwangalie Anicet Oura pamoja na Libasse Gueye. Wachezaji hao wanaonekana kuwa ni hatari sana na ni usajili mzuri sana msimu huu Simba wameufanya. Unawazungumziaje wote wawili? Pia na ongezeko la Chama ndani ya Simba pale, unazungumziaje?
Kwanza Simba sasa hivi inajengwa na Singida Black Stars.
Kivipi?
Singida Black Stars wametusaidia wachezaji ambao wamekuwa chachu ya mafanikio ya Simba. Ukimwangalia Nickson Kibabage, ukimwangalia Clatous Chota Chama, na kama Jonathan Sowah angekuwa anapata namba, kiukweli Simba ingekuwa inafanya poa sana. Lakini hawa wachezaji waliosajiliwa kina Anicet Oura na Libasse Gueye, mimi kwangu naona ni wachezaji wa kawaida. Ni wachezaji ambao wanahitaji nafasi kufunga. Timu inapokabwa na kuzidiwa hawana mbinu mbadala. Ukiangalia mechi ya leo, Pamba alikuwa bora sana kwenye msimamo, kwenye maamuzi. Unaona wenyewe wamefanya nini? Wanarukaruka tu baada ya lile goli kurudishwa, tayari shughuli yao imeishia pale, wamechoka, wanatembea uwanjani hawakabi. Sasa niambie, Libasse Gueye akabi, Elie Mpanzu akabi, Anicet Oura akabi. Ina maana Simba unaposhambuliwa una wachezaji watatu pengo. Na ndio maana Simba inakuwa inaruhusu sana magoli kwa sababu baadhi ya wachezaji ni vinara wa kushambulia, wakishambuliwa timu hawakabi. Hao wachezaji waliowataja ni wachezaji wadogo sana. Sema wameenda kwenye timu ambayo haina wachezaji wazuri. Wale pale wakienda Yanga hawapata hata nafasi ya kwanza kutokana na viwango vyao. Sema Simba pale hamna qualities player, ndio maana wale wanaonekana, lakini wachezaji wa kawaida mno.
Anicet Oura aanzi.
Hanzi anaweza kumweka Pacome benchi yule. Niacheni masiala.
Mpenzi mtazamaji wa Kings, tulikuwa na Mchome Mapovu hapa tukielezea Mechi ya Simba na Pamba pale Mwanza ilivyokuwa, na hivyo ndivyo wanavyotamatisha MCHOME MAPOVU. Nini la mwisho la kuwaambia mashabiki wa Simba na viongozi wawe na matarajio au matumaini kwamba msimu huu ni utakuwa poa au bado?
Mimi kitu nachowaambia kwamba Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Asante MCHOME.
Poa.